Naam, mtazamaji, Martha Karua ameweza kuibua hisia baina ya Wakenya mchana wa leo baada ya kuandika ujumbe huu mzito mtandaoni. Leo ilikuwa ni siku ya kujumuika kisiasa huku viongozi mbalimbali wa kisiasa walipokutana kwa ajili ya chama cha kuaga, akiwemo kiongozi wa upinzani Raila Odinga na rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Kuwasili kwa vigogo hao wawili wa kisiasa kulikabiliwa na shangwe za umeme kutoka kwa waombolezaji ambao walikuwa na shauku kuona viongozi wao wakijumuika pamoja kumwenzi marehemu CS. Hata hivyo, kutokuwepo kwa watu wawili mashuhuri kulikuwa wazi. Wa kwanza alikuwa Rais Ruto ambaye alikuwa ametoa sababu za kutokuwepo kwake, na wa pili alikuwa Martha Karua, mgombea mwenza wa urais wa Azimio la Umoja katika uchaguzi wa mwaka wa 2022. Martha Karua alizua tafrani kwenye Twitter baada ya kuchapisha kuwa "Nimefurahi kuwa nyumbani." Wanamtandao waliingia kwa kasi kuhoji alikuwa wapi na kwa nini alikosa mazishi ya Magoha. Kiongozi huyo wa chama cha NARC Kenya alihusika na wadhifa huo na kusema kwamba alikosa kuzikwa na kuomba msamaha na kwamba alikuwa tayari kukutana na Raila huko Busia. Tweet hii ya pili iliwaacha Wakenya wakiuliza Raila atakuwa anafanya nini Busia na saa ngapi? Na kama unavyoona kwenye skrini yako hapo, nikirejelea akaunti ya Twitter ya Martha Karua, anasema "Happy to be home." Alipata kujibiwa na Johnson Ngari ambaye alimjibu "Welcome back at Martha Karua. We missed you in Machakos yesterday. Hope to see you in Busia tomorrow." Vile vile Martha kwenye akaunti yake aliweza kumjibu Johnson Ngari akisema "Was absent with apologies. Now ready for Busia." Tafadhali shiriki maoni yako na uendelee kubaki kwa habari zaidi kadri zinavyoendelea.